Mechi imekamilika kati ya Mlandege dhidi ya Chipukizi kwa sare ya bao 1-1. Mbele yenu wapo makocha ya timu zote mbili na watatupa tafsiri ya mchezo wameuonaje, na kwa upande wa vijana wao wanazungumziaje performance ambayo imeonyesha uwanjani. Coach, karibu sana, jitambulishe jina lako na tuambie mchezo umeuonaje hususan kwa vijana wako.
Naitwa Mohamed Ayub, kocha klabu ya Chipukizi. Mpira ulikuwa mzuri so far, lakini tumefanya makosa kama kawaida. Nafikiri ya mechi ya mwanzo tumefanya mpili, tumefanya makosa na dakika 15, na leo jambo limerejea vile vile. Mabeki wetu hawakuwa makini, kwa hiyo tukaruhusu goli ambalo nadhani halikuwa goli zuri, yani goli rahisi, lakini pia tumepata fursa tukapoteza. Kiujumla ni kwamba tutajipanga. Unajua mpira ni mchezo wa makosa, lakini kama tunafanya makosa kama haya mara nyingi unabidi uadhibiwe, na mwisho wa siku tunapata matokeo ya sare ambayo kwa kweli sidhani kama labda yatatusaidia sana.
Maswali kwa ndugu wana habari.
Coach, swali langu lipo kitaalamu, timu ikiconcede goli kwenye dakika 20 mpaka 30 za mwanzo, mentality inakuwa inashuka, lakini kwenu kwenye michezo miwili mna concede goli katika kipindi cha kwanza, lakini bado inaonekana uwezo wenu wa kumaliza mechi unakuwa juu sana, hata katika ile rate ya energy. Nini hasa siri ya mafanikio kwenye ile eneo, na ukilinganisha Mlandege mechi ya kwanza kwenye ligi mmefungwa moja ugenini, mnatoa game ngumu sana kwa Mlandege, nini hasa?
Na nadhani niseme kitu kimoja tu, hatujapumzika. Timu ina matayarisho makubwa, endurance ya wachezaji iko vizuri, lakini some mentality pia iko vizuri, kwa sababu tunachofanya ni kujaribu kuwafanya wachezaji kwanza wajiamini. Tunawafundisha kwamba mpira una matokeo hasi, baadhi ya wakati ni chanya. Kimsingi ni kama ulivyosema awali kwamba mara nyingi watu wanapokutangulia, maana mentality inafanya inaondoka. Kwa hivyo sisi tunachofanya ni kujaribu kuwaonesha kwamba haya ni matokeo ya mpira, tufanye, tunapambana, mwisho wa siku tunafanya, tunarudi katika level.
Swali jingine kwa coach. Coach, tunakushukuru.
Asante sana.
Asante sana.
Shukrani sana.